CFAM TV, House of Prayer.
Lete mtumishi wa Mungu aweze kuja na kutuambia jambo.
Egira ayau osinka le Nkai pee
Mbarikiwe na Bwana.
nchoo emayian intae Olaitoriani.
Amen. Amen.
Nitachukua kama dakika 15 tu, sitaki kuzidisha, nataka muombe. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni Luka 10 na mstari wa kwanza pale anasema mavuno ni mengi, ni mengi, lakini wanaotenda kazi, wanaosababisha watu waje kwa Yesu, wanaovuna watu waje kwa Yesu ni wangapi?
Wachache.
Wachache. Anaposema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache, ina maana tunaona wachungaji wengi, wainjilisti ni wengi, washirika wengi, na katika Kristo hakuna mshirika wa kukaa tu kwamba hana kazi, kwamba yeye tu ni mtu wa kanisani, akishafika yeye hana la kufanya, kazi yake tu ni kutia joto hiyo kiti. Naomba usije ukakaa hapa miaka 3 uharibu hicho kiti cha plastiki kivunjike na hujaleta watu 10 kwa Yesu. Nani mmoja aseme amen?
Amen.
Utakuwa umetia hasara. Kwani uelewe, katika Agano Jipya aliyezaliwa mara ya pili hakuna bench mtu wa kukalia madawati au wa kukalia hii kiti ya plastiki kila leo, kwamba yeye akiwa na matatizo ni kufukuzia kwa Bishop Nyanda. Leo hii utumbo ilikata sana, ikaharisha mara 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa bado ina nani, nimekuja uwekeane mkono. Kibarua cha kumsumbua huyu kukuwekea wekea wewe mkono. Na Biblia inatuambia kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ni Marko 16 na mstari wa 16 mpaka 20. Nauliza hapa kuna waaminio?
Yeah, amen.
Niangalie, msiangalie nyuma, angalia mbele huku we mama.
Amen.
Inua mkono wako sema mimi ni yule aamini. Kumbe unataka kuongeza tena mwanga mwingine. Wangapi waaminio hapa? Hebu inua mkono sema mimi ni yule aamini.
Mimi ni yule aaminie.
Hebu mtu mmoja mshachukua Biblia basi, kama ni mtumishi unakaa hapo unaishikia ndevu tena, chukua Biblia usome Marko 16 na kitu fulani pale. Una Bible? Nenda katafute Biblia yako usome hicho kitu. Ni wewe. Hebu inua mkono wako sema Yesu ni Bwana. Amesema Yesu, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu akatoa ishara akasema wale waaminio. Hebu inua mkono wako sema wale waaminio,
Wale waaminio
ishara hizi zitafuatana nao,
ishara hizi zitafuatana nao,
kwa jina langu watatoa pepo,
kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha, hata wakilogwa hawalogeki.
Hata wakilogwa hawalogeki.
Nilisikia mtu mmoja akisema hataki wachawi hapa. Wachawi watakuja bwana, si waje. Na kama sisi ni waaminio halisi tunawa kwa jina la nani? Unamuogopa mchawi ukianzia wapi? Hata akiloga ulogeki. Hebu na mkono wako sema hata akiloga silogeki. Hebu sema silogeki.
Silogeki.
Na hata akiloga nalogua, natangua.
Na hata akiloga nalogua, Tangua.
Ni kweli sio kweli? Hebu sema mimi ndiye yule mtu.
Mimi ndiye yule mtu.
Wewe unayenisikiliza sio wa kawaida. Mimi niliyesimama hapa sio wa kawaida. Wewe ni tofauti na Mmasai mwingine. Nilipokuwa nimekaa pale nikaona new fashion ya kushona vazi la Kimasai. Hao wawili wamekuja, nikasema la, kumbe linashonwa hata na hivi. Na mimi kuna mgororo wa Kimasai nikaushona.
Nikautengeneza. Mmoja akasema, jamani, ameshona hiki Kimasai vizuri mpaka kimependeza. Nikasema wow, inalipa. Sasa nataka kipindi hiki utengeneze Ukristo wako ukae vizuri mpaka kila mtu akutamani.
Amen.
Aseme kumbe waokovu wako hivi, wanaweza kuombea hata mtoto anaumwa tumbo, tumbo ikapona. Wanaweza kuweka mkono hata kama kiuno inakata ikakatika. Mshirika wa kawaida tu. Nataka leo, hebu sema nataka leo.
Nataka leo nikiondoka kwa maombi hii, uende ukafanye
Ukiondoka hapa kwa maombi hii, uende ukafanye kazi ya Bwana. Wewe ni yule aaminiye.
Amen.
Ukikuta mtu anaumwa usiseme si ukuja kwa pasta yetu. Hebu semeni wote kwa Kiswahili ya Kenya, si ukuja kwa pasta yetu.
Si ukuje kwa pasta yetu.
Hebu nikuulize pasta, kwa nini watu wanakimbilia kule kwa apostle muombeaji? Maana wakati naletwa hapa nilipotezwa na pikipiki, nikaenda kupelekwa hivi, nikaambiwa kuna mtu anaombea, nikasema huyu mtu anaombea huko sitaki, huyo apostle huko nataka kwenda kwa Manda. Mmoja ndio akafungua macho kwa lori, akasema Manda, rudi nyuma mpaka ukute mahali sijui mhindi ana hardware opposite na mhindi mwenye hardware, Manda iko pale. Nikaletwa hapa nikasema, hebu sema he. Sasa nataka watu washangae.
Amen.
Mkristo huyu anasali hapo kwa Manda, hana kutoa reference kwamba nenda kwa pasta yetu, anafanya mwenyewe.
Mwenyewe.
Mtoto anaumwa, amelala usiku kucha. Hebu sema kucha. Naweza kusema usiku kucha kweli?
Kucha.
Hebu sema usiku kucha. Ulijitahidi. Mimi mtoto yangu imelala usiku kucha, inakatika hivi inakatika hivi. Wewe mwambie hakuna cha kwenda watu wala watu. Nina Yesu naye amepeana nguvu. Hebu sema amepeana nguvu.
Amepeana nguvu.
Unaweka mkono kwa jina la Yesu. Hebu inua mkono sema nataka hiyo.
Nataka hiyo.
Sasa hutapata kitu bila kuomba, hutapeanwa na Mungu bila kuomba. Bado hujapata Bible sasa. Pole. Inua mkono wako sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sasa nataka maombi ya mchana usije tu hapa kwa ajili ya kusema ngoja niende kanisani nikaburudike. Ukiingia hapa, hebu tuimbe nyimbo moja ya kuabudu. Tunakuabudu Bwana. Sasa jilege, jiachilie mbele za Bwana. Alafu sitaki upige kelele hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie omba kitu inaeleweka.
Omba kitu inaeleweka.
Sasa wewe si usonge hapo, mwambiane na huyu. Nataka mkae karibu karibu, mwambiane. Mwambie omba kitu kwa Mungu ikuelewe. Kwani ninyi wote hapa mnaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapona? Si wale wale tu mnaojua kwamba hii mikono ni ya kuzuia msosi. Hebu sema hii mikono ni ya kuzuia msosi. Sasa utaenda kupewa adhabu na Mungu na Yesu atakuhukumu kwa sababu alikuambia utaweka mikono kwa wagonjwa wapate afya, wapone mwisho. Kupata afya ni kula ugali. Kama jana mlitengenezea mimi ile kitu na kuambia nimelala vizuri leo. Sijui kama mtakosea mtengeneze hiyo kitu, lakini msitengeneze mboga ile. Jana mlitengeneza mboga ya ugali inachemshwa tu. Inua mkono wako sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Shauri yenu nyamba mkuwepo, mtajua wenyewe, wanajua hapo. Sasa nataka leo usikosee. Go before the Lord purposely. Mwambie Bwana, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa, au hebu sema nitaweka mikono
Nitaweka mikono kwa wagonjwa nao wapone.
kwa wagonjwa nao wapone. Mwambie kuanzia leo nataka nione.
Kuanzia leo nataka nione.
Si Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa?
Amen.
Hebu sema Yesu atapeana.
Yesu atapeana.
Tafuteni nanyi mtaona. Ukiweka mkono haponi, tafuta kwa nini haponi.
Sasa naenda kukuambia kitu utaomba leo ili wagonjwa wapone. Wangapi wanataka kusikia hivi? Na wangapi wanataka Roho Mtakatifu awatumie kwa kazi hiyo? Ngoja nikwambie, wewe mwanamke uliolewa unaweza kuhukumiwa kwenda jehanamu kwa sababu unamkorofisha mume wako. Humuombei, unalaumu tu. Au unaombea sana mume wako? Mimi nakuona kidogo na umang'aa fulani. Kiniangalia unaangalia kidume dume namna hii. Kama ndivyo utengeneze kuanzia leo, umang'aa uache. Wengine wanawake wako hapa, ni mume wake namkorofisha. Wewe mwanamke, wewe baba, ngoja Bishop Manda igonge hodi. Karibu Bishop. Haleluya Bishop. Si karibu mchungaji. Meno kwa mchungaji, sura mbuzi kwa mume wako. Amekuwa mchungaji, una adabu wewe. Hata kama useme amen, hiyo ni kweli. Some of you mna commit zinaa. Kama ungetaka kuolewa, si ungechoka kwanza na mambo ya dunia? Unamwaibisha mume wako na kata kona, una nidhamu wewe. Na jehanamu utakwenda. Kwanza Bible inakuita mbwa, sio marani. Huko nje kuna mbwa. Sasa leo ninyi mliokuja kwa kumtafuta Mungu, nataka kuwapa siri moja, alafu niende nikakae. Wangapi wanataka Mungu awatumie? Basi hebu tufungue tu pale kwa Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa 20. Tukimaliza pale naenda kukaa. Soma hapo. Tusomee Bishop.
Vingine vina heshima, vingine havina.
Sio vingi.
Vingine.
Wewe kabila gani?
Eh?
Kabila gani?
Vingine.
Kabila gani wewe?
Kikuyu.
Ndio maana yake. Ni wale wale wa Nairobi, Nairobi. Hawajui kusema Nairobi, Nairobi, wale wale. Kusema wale wale. Mkamba, Ndanda. Vingine vina heshima, vingine havina Ina maana vyombo katika nyumba ya Mungu ni mimi.
heshima.
Hata Mungu alimwambia Anania, huyo jamaa unayeogopa kwenda kwake ni chombo changu kiteule cha kupeleka injili kwa mataifa. Hebu inua mkono, sema mimi niliokoka,
Mimi niliokoka,
niliyezaliwa mara ya pili, ni chombo cha Bwana.
nilizaliwa mara ya pili, Chombo cha Bwana.
Hebu tuangalie hiki chombo. Kuna vingine vina heshima na vingine havina nini?
Heshima.
Jamani, hiki kiatu si mnakiona nimevaa? Au kile cha Bishop? Ukifika nyumbani kweli hicho kiatu kinastahili kikalale bedroom tukifunike au tukiweke kwenye friji? Eti afike nyumbani Bishop Manda viatu vivuliwe, mimi vya kwangu wanavua wajukuu zangu wakiwepo. Nani aliwaambia waje nyumbani kwangu? Si wakuje? Hebu sema si wakuje. Nikae nahangaika navua kiatu na vyenyewe viko hapa. Nafanya hivi wanavuta, fanya hivi wanavuta. Kimoja moja kimenizoea, kasema we babu unajifanya bochi, akijui kusema bosi bochi. Nikasema ndio, haraka bwana, hizo soksi. Au wanavua mpaka soksi na kucha mpaka wanakata. Niliangalia juzi nikakuta kucha zimerefuka, nikasema wa nahitajiwa nikimbie da wakakate. Unacheka tena jamani, si marupurupu. Nataka nikuambie wewe ni chombo cha Bwana.
Amen.
Kile kiatu kile heshima yake ni kumleta bishop kanisani na kumrudisha nyumbani, breki mlangoni, alafu kinawekwa hapo pembeni au liubao limesimama pale, tunaweka pale. Lakini hatuwezi kusema mama, weka hii kwa friji, imekuwa ndizi mbivu, machungwa, soda au kitu gani.
Iko friji nyumbani? Hapana. Lakini kibuyu ya oloshoro iko. Ndio friji ya Wamasai. Inapoza ile oloshoro na kwa Hebu endelea kusoma. Kwa hiyo wewe ni chombo. Hebu inua mkono sema mimi ni chombo.
Mimi ni chombo.
Usitamani kuwa kama manda. Manda mwacha awe manda, ni bishop. Usitamani kuwa kama marani. Niache mimi nili.
Ulivyo.
Ha?
Ulivyo.
Usitamani kuwa jicho. Jicho ni jicho, mkono ni mkono. Sasa naomba leo muulize Mungu, wewe katika kanisa unafaa kwa kazi gani? Maana kwenye hii nyumba kubwa kuna vitu vingi. Kuna themosi, kuna kikombe ya chai. Sijaona siku moja kikombe naomba, mimi naomba niwe sufuria, haijatokea. Au kijiko kinasema mimi naomba nikuwekue niwe mwiko. Mwiko ni mwiko, sufuria ni sufuria, kibakuli ni kibakuli, cha plastiki ni cha plastiki. Na hapa tunaambiwa kuna vyombo vingine vya dhahabu, vingine vya mbao. Inawezekana wewe ni ubao, inawezekana wewe ni tambara la deki. Sema tambara la deki.
Tambara la deki.
Nilikuwa nimekaa siku moja nilipokuwa nafikiria vyombo, nikajiuliza hivi, ili kanisa liwe safi, si tambara la deki linapita eh? Bishop alikataza wasideki hapo, maana bado tuna kazi ya kuomba, lakini vinginevyo pangekuwa peupe. Sasa wewe ni chombo. Hebu inua mkono, sema nimetambua mimi ni chombo.
Nimetambua mimi ni chombo.
Na sio mtu wa kukaa tu kutia joto hiyo kitu. Hebu sema Bwana Yesu, naomba unionyeshe
Bwana Yesu, naomba unionyeshe
nina kazi gani katika nyumba yako.
Katika nyumba yako.
Mimi ni chombo chako.
Mimi ni chombo chako.
Sasa hebu sikiliza, kwa sababu wewe ni chombo, haibadiliki. Hebu sema haibadiliki.
Haibadiliki.
Mimi ni chombo cha Bwana,
Ni chombo cha Bwana.
Nimezaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Hebu tuambie, hicho chombo kikitakiwa kitumike kitakuwaje?
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hayo, atakuwa chombo
Soma, sio hayo,
hao
hao.
Hao.
Sasa toa ile o nisikie vizuri.
Hao.
Ehe, rudia mstari huu.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao.
Hebu tulia hapo. Nauliza swali, mnajua kujitakasa? Eh? Jana nilipotoka hapa nikasikia mwili una joto, nikaenda kujitakasa, nikaondoa kijasho cha Kenya, nikaingia kwa bedi usingizi. Ukitaka kusema usingizi wa inakuwaje Kenya? Au unasema usingizi haina matata? Nalala usingizi haina matata, Sina jasho.
Matata.
Aliniogesha mtu, alinitakasa mtu, au nilijitakasa mwe Sasa hapo Bible inasema kwa habari za mtu aliyefikia level ya kujitakasa.
Nilijitakasa mwenyewe.
Hebu inua mkono wako sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisaidie niwe na kiwango cha kuweza kujitakasa mwenyewe.
nisaidie niwe na kiwango cha kuweza kujitakasa mwenyewe.
Kuna watu hapa kanisani, Bishop anaumizwa tu na mama fulani, anakuja anasema mimi siendi tena kanisani. Bishop anachukua simu, hey, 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 hey. Mama nani? Jina lako nani? Sema jina lako kabisa utakaloitwa mbinguni. Mwende Mwele, hivyo hivyo. Mwende Mwele huyu akijua kujitakasa amekuwa mtu mzima, si mtu mzima wewe? Unajitakasa. Hebu mwambie Bwana Yesu akuinue uweze kujua kujitakasa mwenyewe. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba uniinue niwe mtu mzima niweze kujitakasa mwenyewe.
Bwana Yesu, naomba uniinue niwe mtu mzima niweze kujitakasa mwenyewe.
Sasa huyu anaweza kusema, sasa nilikwenda kwa kanisa, ile mchungaji mgeni ikanikaramkia, Kweli mchungaji, imenikwasa kabisa pande hii, imenikwasa, imekwasa. Eti imekwasika, mimi naita wewe kutoka huko Tanganyika kuleta hapa, imekwasika. Mwingine anasema mama, kuna mama mwenyekiti hapo anapanga masufuria, wote atapika sufuria msele hapo, mchele. Mnajua kusema mchele kweli, msele. Ehe, wewe utapika na mama Njeri na mama Njoki, na wewe utapika na mama Njuguna na mama Njenga. Wewe unatoka taratibu kwenda kwa mama mwenyekiti, na mama mwenyekiti, chonde chonde, na kuomba usinipange na mama Njenga.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.